Wengi tunafahamu kwamba timu ya Ihefu imekuwa mwenyeji katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikimkaribisha Simba katika uwanja wa Island Estate huko Mbarali, lakini kikubwa zaidi Simba wao wameshafika tayari huko kuelekea mchezo wa hapo baadaye. Sasa tukamtafuta msemaji wa Ihefu Peter Andrew atuambie kuhusiana na nini ambacho wao wamekipanga kuhakikisha kabisa katika mchezo huo wanaweza kuibuka na ushindi. Na kumbuka Yanga walipasuka hapo, Azam walipasuka hapo. Kwa hiyo tunaweza kusema kama uwanja wa Island Estate basi ni uwanja ambao unapasua vigogo. Je, Simba atapasuka? Tunaungana moja kwa moja na msemaji wa Ihefu Peter Andrew atuambie kuhusiana na nini wamekipanga kuelekea katika mchezo huo.
Kila kitu kipo sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama huko.
Ndio, kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye, pengine kwenye benchi la ufundi wao wanasemaje sasa mara baada ya kupoteza mchezo uliopita kwenye FA?
Na ni mechi nyingine, kwa hiyo hatuwezi kusema kingine chochote tofauti. Kikubwa ni kucheza mchezo wa ligi, tutacheza kuona namna gani tunapambana kuona tupate alama tatu ambazo zinaweza kuongezea kitu katika msimamo wa ligi. Mchezo wa FA ushaisha, kwa hiyo hahitaji sisi kubeba matukio mengine kichwani kwa sababu ni michezo miwili tofauti, mashindano mawili tofauti. Kwa hiyo benchi la ufundi lishafanya masahihisho kwa muda uliobakia. Leo tunapambana kuhakikisha tunacheza mchezo wa ligi vizuri, tupate matokeo ya ushindi katika uwanja. Hakuna kitu kingine ambacho tutaongeza kwa muda ambao ulikuwepo kuandaa mchezo wa ligi.
Lakini wachezaji ni wale wale na timu ni zile zile zinazokutana, na muda sio mrefu sana toka zimekutana. Kwa hiyo moto wa ushindi bado upo ndani ya Simba.
Sasa sisi tubebe hayo iko kitu kwa cha watu upande wa pili tusaidie nini? Sisi kama Ihefu tunaangalia upande wetu, kushinda kwao wameshinda kwao, na sisi tunakuja kucheza nyumbani kwetu mchezo mtindo wa ligi. Kwa hiyo hatuwezi kubeba mindset ambazo hatusaidii chochote kwa upande wetu. Kama wao walishinda kwao, sisi tunashindaje kushinda katika uwanja nyumbani? Kila kitu kinawezekana katika mpira, hatuwezi kubeba kila kitu ambacho kinatokea katika mchezo uliopita.
Hiyo nguvu mnaoisema pengine mtashinda, pengine unatokana na kuwapasua Yanga na Azam. Hata Simba mnafikiri nao watapasuka hapo?
Tulishasema yoyote atakayekuja Highland Estate atafungwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema atafungwa nani asifungwe nani. Atakayekuja Highland Estate sisi tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo no excuse katika hilo.
Inawezekana nguvu nyingi ambazo mliziweka kwa maana ya baadhi ya wachezaji kutokuwachezesha kwenye mchezo wa FA, pengine mliwekeza nguvu sana kwenye ligi.
Hawezi kusema hivyo kwa sababu benchi la ufundi ndio lenye game plan kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia benchi la ufundi kwamba iliwekeza nguvu huku ikaacha huku, hapana. Wachezaji ni wao, watakaotumika ni wachezaji wa Ihefu, watakaotumika wachezaji wa Ihefu. Kwa hiyo kila kitu kinatokana na reason ya benchi la ufundi kufanya kazi yao. Sisi hatuwezi kuingilia kwa nini wametumia hawa hawajatumia, tunaheshimu maamuzi yao. Kwa hiyo hata watakaotumika leo na wachezaji wa Ihefu pia wataipigania Ihefu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu ni nguvu ya benchi la ufundi na ni jambo ambalo la kitaaluma zaidi.
Ni wachezaji gani ambao wataenda kukosa mchezo hapo baadaye?
Wote wako sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Walimu watakuwa nakaa chini na kuona namna gani wako.
Kwa maana hiyo hakuna majeruhi.
Hakuna hata mmoja, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa upande wa kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba, Juma Mgunda, ameonyesha kabisa hofu anapoenda kuikabili timu ya Ihefu katika uwanja wa Island Estate, akisema kwamba uwanja wao wa nyumbani Ihefu hawatabiriki. Na kikubwa zaidi hapa anazungumzia Juma Mgunda, matarajio yao, lakini hofu ambayo ipo juu ya wana Mbogomaji.
Ihefu ni moja ya timu nzuri, wamesajili vizuri especially kwenye dirisha dogo, wameimarisha timu yao. Kwa hiyo naamini kabisa ile mechi iliyopita ilikuwa imeshapita, na siku zote sisi walimu, mechi ikipita basi imepita, cha msingi unaangalia nini ya kufanya kwa mbele yako. Lakini ugumu wake, tunacheza na Ihefu wakiwa nyumbani na tumetoka kucheza nao, sisi tumepata matokeo yalikuwa mazuri dhidi yao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maelekezo ambayo tumeyafanya sisi technical bench ya Simba pamoja na mwalimu wetu Robertinho ni kwamba tunachukulia mchezo huu kwenye uzito hali ya juu, tukiamini kabisa ni mechi ya ushindani. Ile ilikuwa ni mechi ya FA na hii ni mechi ya ligi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata game plan zake zitakuwa tofauti unapocheza FA, unapocheza mechi ya kutafuta alama, kwa sababu mechi ya kutafuta alama na mechi ya kutafuta matokeo, basi strategy zake zinakuwa tofauti kutokana na uzito wa mechi zenyewe. Lakini kubwa ni kwamba tumefika Mbeya salama, turudie kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwenye hilo. Na labda niseme tu ni kwamba kwa niaba ya technical bench letu sisi tuko tayari kucheza na Ihefu. Tunaheshimu Ihefu kama timu nzuri, kama washindani wenzetu ambao wako kwenye ligi. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba na wakiwa nyumbani wakoje. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua, tukiamini kwamba tunacheza na washindani ambao wana uwezo mzuri, hasa wakiwa nyumbani kwao. Tumekuja karibu wote, kwa hiyo kiasi cha kuwaombea tu Mwenyezi Mungu awajalie salama.